Guys, kwanza tuwe niwe honestly. Nimefurahi sana na interview ya Feisal. Nimefurahi kwa sababu imetusaidia kufahamu where the problem. Mwanzoni tulikuwa tunahisi labda tatizo ni Feisal, tatizo ni Feisal, na some of us walikuwa wanaamini kwamba tatizo ni pengine ni Yanga, ni Yanga. So today tumepata conclusion ya kujua mwenye akili nzuri, mwenye utulivu mzuri wa kufikiri ameona where is the problem. Sasa nataka kusema nini ndugu zangu ambao tuko humu, kwamba haya mambo tusiende kwa pupa, tuende kwa utaratibu kabisa, na kila mmoja kati ya Yanga kama taasisi na kama club na waliopo ambapo ni viongozi wapate haki yao, na Feisal pia apate haki yake. Sasa nimemsikiliza vizuri, nimejaribu ku notice hints za Feisal one by one. Na kwanza niseme interview yake yote, yani majibu na maelezo yake yote yalijaa upuuzi mtupu, ujinga, udogo wa elimu ya kujieleza na vitu vingi. Kwa nini nasema hivyo? Hebu tujaribu kuchanganua kimoja kimoja. Tuchanganue kimoja kimoja katika yale ambayo yeye aliyazungumza. Anasema kwanza, anasema mkataba aliopewa yeye alijua ni wa miaka 2, lakini kumbe ni miaka 3. Kwa sababu ambayo alitoa yeye, anasema mkataba uliandikwa kwa Kiingereza. Okay, pengine ana logic kwenye lugha. Lakini before anakwenda kwenye mkataba, kwa sababu ilikuwa sio mkataba wa kwanza na mikataba yote aliyosaini huko nyuma ni ya Kiingereza. Wakati anakwenda kwenye huu mkataba hakuona umuhimu wa kubeba bwana sheria au watu ambao wanaweza kumsaidia katika kusaini huo mkataba. Maana yeye anathibitisha kwamba alikuwa peke yake. Sasa hakuona umuhimu hata wa kumbeba bi mkubwa mama yake ambaye ndio mtu wake karibu, anasema ni pepo. Okay, ni kweli mama ni pepo kwa mtoto wake kwa imani ya dini ya Kiislamu, kwamba ukimheshimu sana mama ukamhudumia sana na ukampenda sana, basi umepata nusu ya pepo yako. Okay, it's fine. Mama ambaye ndiye pepo yake hakuona umuhimu wa kwenda na mwanaye katika kutengeneza future yake, kwa sababu anakwenda kusaini mkataba. How asaini mkataba bila kujua kilichoandikwa ndani ya mkataba? That is not, yani, hili si swala ambalo liko chini yetu. It is under consider to him. Yeye mwenyewe kama alijichanganya kusaini mkataba, it's up to yeye. Sijui kama naeleweka vizuri, kwa sababu amesha saini mkataba JKU, aisha saini mkataba huo wa nani hao wa Singida, maelezo yake anasema akasaini wa awali wa Yanga, this time around amesaini wa pili. Mkataba minne, hujui nini ambacho unatakiwa kufanya kwenye mikataba. It's nonsense. Haya, msikilize anachosema kingine. Anasema signing fee yake alilipa dusko dusko. Na hii jamani, watu hata waandishi wajifunze kwamba sometimes kuna maelezo yashaelezwa huko nyuma. It is not good kuyarudia rudia mara kwa mara. Signing fee hata Hersi, Engineer Hersi, president wa Yanga, alizungumza hiyo kabla hata pesa.
Saidie msikilizaji aelewe tu kidogo kwenye hiyo signing fee
Signing fee ni gharama ya usajili ya mchezaji anayepewa mchezaji,
anayopewa mchezaji.
Anachukua yeye mwenyewe. Kwa maana yake hapo alichukua milioni 100.
anachukua yeye mwenyewe. Ukiachilia mbali mshahara milioni 100.
Na hiyo ni malipo ya mara moja lakini eh?
Katika hali ya kawaida anatakiwa malipo kulingana na miaka ya mkataba ambayo ilikuwa ni miaka 4 kutoka 2020 mpaka 2024.
Okay.
Maana kila mwaka milioni 25 kwa wakati huo. Lakini Feisal alileta request kwamba jamani, nataka nifanye jambo nyumbani, naweza kupata hii payment kwa mara moja ili nisaidie kufanya mambo yangu.
Okay.
2020 tukampa 100 million kwa mara moja.
Okay. Tuachane na hilo. Anasema, anamuulizwa wewe shida yako nini? Anasema mimi sina shida na klabu ya Yanga. Nawapenda sana mashabiki. Nawapenda sana nani management, nani benchi la ufundi, si wachezaji nini nini, nawapenda sana, lakini mimi shida yangu kubwa sana ni Hersi. Na akatoa vigezo vyake pia vya ugomvi wake na GSM, kwamba alikuwa anampigia simu GSM, GSM hapokei. Guys, wengi tuko kwenye taasisi na makampuni tunafanya kazi. Hebu tujiulize swali. Hivi kweli kweli bosi wako, yani imefikia hatua mpaka Feisal anataka kumpigia simu Ghalib, ambaye ni Ghalib, unajua si kiongozi wa Yanga, ni mdhamini.
Connection inakuwaje baina mchezaji na mdhamini? Maana mdhamini anaidhamini klabu, hadhamini mchezaji. Eleweka vizuri. Yaani huyu mdhamini anaidhamini klabu ya Yanga. Kwa hiyo mazungumzo kati ya Ghalib, kwa maana GSM na Yanga ni ya hizi pande mbili, Ghalib na Yanga. Inakuwaje Feisal hapa? Yaani Ghalib akiwa kwenye vikao vyake apokee simu ya Feisal all the time kwa sababu kuna malalamiko. Okay, hakuwa kwenye vikao Ghalib. Lakini sometimes kama boss unaona kabisa kwamba hii issue haiko chini yangu, kwa nini pengine udogo anaendelea kudili na mimi wakati kuna viongozi kwanza, kuna kocha, si kuna management, mpaka unafika kwa rais wa klabu, yeye anadili naye vipi? Kwa hiyo yeye hilo limempa shida sana, na nimeshangaa anasema yuko tayari kurudi Yanga endapo the president nani, President Hersi ataondoka kwa sababu yeye anapenda sana mashabiki wa Yanga. Upuuzi. Mwambieni kwamba Feisal mashabiki wa Yanga kwa sasa hawampendi na wala hawamuhitaji arudi Yanga, ila wanahitaji haki ya Yanga na haki ya Feisal vipatikane, kila mmoja apate haki yake.